Sijui kama unanielewa. Zinaenda kuisha. Na mimi nishaona kama vile anamtengeneza Nondo kwa sababu ana tabia hiyo. Nitakwambia ana tabia hiyo. Anamtengeneza Nondo kama yeye anataka achomoke amsukumize Nondo ili nimpige Nondo. Mimi namtaka yeye. Aje yeye. Kwa sababu yeye mimi na yeye ndo tunajuana vizuri. Huu Nondo ni mtu amechipuka chipuka. Yeye mimi na yeye ndo tunajuana vizuri. Aje yeye. Na nitakupa mfano. Mwaka 2015 walikuwa wana hey, agombee, agombee, yeye anataka mambo ya kugombea urais. Akatoa mguu akasukumia, akamsukuma mtu mwingine. Akaenda akapigwa. Sijui kama unanielewa. Mwaka 2020 walikuwa wanataka kumpeleka yeye mbele. Akachungulia, akaona moto wa Magufuli, akaona we siendi. Akarudi nyuma akasukumiza mtu mwingine, akaenda akapigwa. Na hapa kwenye jimbo la Kigoma mjini naona kuna dalili anataka kumsukumiza Nondo, yeye arudi nyuma. Sitaki Nondo. Mungu akisaidia, tukishaanza kampeni namtaka yeye. Namtaka yeye Zitto ndo aje kwenye jimbo, aje aseme watu wa Kigoma watuite, watuulize, tufanye mdahalo. Very simple. Yes, msomi. Unajua mtu akiwa msomi ukipiga naye mdahalo ndo sehemu ya kukuzalilisha. Si ndio vizuri?
Eh.
Yeye aje pale Kigoma mjini tupige mdahalo. Mimi na yeye face to face, tuite waandishi wa habari waje kukae. Kila mtu atakuwa anaelezea vile vitu ambavyo ameplani na ameshavifanya kwenye jimbo la Kigoma mjini. Ndio hapo atapoanza kuzalilikia hapo. Kwa sababu yeye mara nyingi kule sasa hivi wanamuita ahadi. Unajua kwa nini wanamuita ahadi? Anaweza kaahidi Zitto vitu 700. Alafu asitekeleze hata kimoja.
Kishapita uchaguzi tu.
700, 700. Kigoma mjini wakati anagombea Zitto aliahidi kuhusiana na michikichi, yani aliahidi vitu wewe. Ukimsikiliza hivi unampa kura wewe na watoto wako na familia nzima. Baada ya hapo alivyoshinda akapotea. Sasa hivi Zitto ana kesi na mtu wa IPTL. Unajua wale watu wanahusika na umeme na kila kitu wale wa huko nyuma IPTL ambao ni Tanzania. Muulize Zitto kama ana kesi hata moja ya kumtetea mtu wa Kigoma mjini pale. Kesi hata mama aliyevunjiwa meza na mgambo, Zitto akakamatana na mgambo. Haipo. Kwa kishamchagua tu anaenda.